Taarifa nyingine, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi nchini IPOA sasa imesema kuwa inachunguza jumla ya utekaji nyara wa watu 19 pekee, tofauti na idadi ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR ya jumla ya watu 66 walioripotiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi. Na kama mwanahabari wetu Mike Agwongo anavyoarifu, IPOA inayokadiriwa kuwa huru kwenye utendakazi wake imelalamikia ukosefu wa fedha katika juhudi za kufanikisha uchunguzi dhidi ya maafisa wa polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi dhidi ya Wakenya.
Oh, you want to pray for them?
Kwenye kikao na kamati ya bunge ya utekelezaji na usimamizi wa katiba inayoongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, afisa mkuu mtendaji wa IPOA Elema Halakhe amesema kwenye uchunguzi wao wamebaini kuwa jumla ya vifo 50 pekee viliripotiwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha, kinyume na ripoti ya KNHRC iliyorekodi jumla ya watu 60 kuuawa.
These cases and data we are referring to, these are cases we have verified ourselves. We have sent our officers to mortuaries, we have sent our officers to the hospitals, and we have confirmed.
Halakhe ameiambia kamati hiyo kuwa tayari wamepeleka faili nne kuhusu vifo hivyo kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kwa maelekezo na hatua zaidi. Kwa mujibu wa Halakhe, DPP aliregesha faili tatu huku akielekeza kuwa IPOA ishughulikie baadhi ya mapungufu kwenye faili hizo.
Out of four, Chair, the Director of Public Prosecution concurred with us on one file and sent back three files, and those files have come back with cover points, and Chair, we are at an advanced stage of covering those cover points.
Hata hivyo, mamlaka hiyo ambayo inakadiriwa kuwa huru kwenye utendakazi wake imelalamikia ukosefu wa fedha katika juhudi za kufanikisha uchunguzi dhidi ya maafisa wa polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi.
I'm sorry, IPOA, today we have to push you to the corner because you have failed Kenyans. And no wonder you are being denied budgets and funding because you seem not to be operating. You seem to be in bed with the people you're supposed to be oversighting.
Is there anyone who has been arrested or even convicted on the same? We have seen videos all over in Githurai and circulating in social media. Have you actually done it, at least something, before we start asking for more resources?
Yes. Honorable Chair, I want to confirm that we are seriously constrained on resources, and we have continuously engaged with the relevant parliamentary committee, and they are well aware of our situation.
Takriban mwezi mmoja uliopita, IPOA ilitishia kuchukua hatua za mahakama dhidi ya maafisa wakuu wa polisi, ikidai kuwa wamekuwa wakihujumu juhudi zake za kuchunguza utendakazi wa polisi kwenye maandamano ya Gen Z. Sasa wameitaka idara ya polisi kuzingatia uamuzi wa mahakama kwamba maafisa wa polisi hawafai kuficha au kufunika sura zao kwa njia yoyote kwa lengo la kutotambulika. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.